Baada ya maelezo yale, aliendelea kuambia kuwa tukifika pale tunavamia kwa kushtukiza, kwani nikitoa taarifa tu kuwa CBI tunakuja lazima wataficha hivyo vito bandia na tutakuwa hatujafanya lolote. Kwa hiyo mnachotakiwa ni ujasiri katika kazi na kuweka hofu pembeni, kwani tunafanya kazi ya kiserikali kwa manufaa ya nchi yetu ya India. Baada ya maelezo yale, jamaa akapiga simu basi moja zuri ambalo alikuwa tayari amerekodi kwa ajili ya kuelekea Opera House, na lile basi likaja na kupakia ndani yake wote 26 pamoja na Monsain mwenyewe na kuanza safari ya kuelekea moja kwa moja kwenye duka lile la kuuzia vitu vya thamani la Taikuni Pratap Zevari. Walifanikiwa kufika salama Opera House mida ya saa 8:15 mchana na kushuka kwanza yeye mwenyewe Monsain na kuelekea mpaka ndani ya duka hilo la TBZ. Alipofika alikutana na wahusika wa duka ambao walikuwa ni wauzaji mule ndani na kujitambulisha kuwa yeye ni ofisa wa CBI na kuwaonesha pia kitambulisho chake. Baada tu ya kujitambulisha, aliomba kuonana na mwenye duka kwani ana maongezi naye. Wale wafanyakazi wa duka baada ya kuona ni ofisa wa CBI waliingiwa na hofu, kwani hawa CBI wanaogopeka sana nchini India, na ukiona wamekuja kufanya maongezi na wewe ujue hiyo ishu ni kubwa ambayo hata polisi hawahusishwi. Mfanyakazi mmojawapo akamsindikiza yule jamaa mpaka ofisini kwa bosi wao na kumwambia kuwa kuna ofisa wa CBI amekuja na anataka kuongea na wewe. Yule taikuni akamwambia mfanyakazi wake amruhusu tu aingie ndani, amruhusu aingie tu, hakuna shida. Na jamaa akaruhusiwa na kuingia ofisini kwa jamaa kwa ajili ya maongezi yaliyomleta. Jamaa alivyoingia alianza kwa kujitambulisha tena na kumuonesha kitambulisho chake kuwa yeye ni ofisa wa CBI na kuanza kumwambia kuwa wamepata taarifa kutoka kwa raia wema kuwa store yao inauza vito bandia na inakwepa kodi kwa kudanganya mapato yao wanayoingiza kwa mwezi, na hivyo anakiuka sheria za nchi. Yeye pamoja na timu yake wamekuja hapa katika duka lake kufanya uchunguzi kwa kuangalia ubora wa vito vyake katika duka lake na pia kukagua vitabu vyao vya mapato kuona ni vipi vinakwepa kodi, na wakibaini amehusika katika makosa hayo, basi watamfikisha mahakamani kujibu mashtaka yake yatakayokuwa yanamkabili. Yule taikuni alianza kuingiwa na wasiwasi na kupagawa fulani, ingawa vitu vyake havikuwa feki, ila tu ni ule uoga wa kukutana na ofisa wa CBI, kwani yeye tangu aanze biashara yake hiyo hajawahi kutembelewa na maofisa wa CBI zaidi ya mapolisi na watu wa kodi ambao kuja kwao dukani kwake ni kawaida kwa biashara yoyote. Monsain kuonesha yuko serious na kilichomleta, alimtolea kibali cha upekuzi kilichokuwa kikionyesha kuwa amri ilikuwa imetoka moja kwa moja makao makuu ya CBI kwa ofisa wake huyo pamoja na timu yake ya watu 26 kuja kujiridhisha na ubora wa vito vya duka hilo pamoja na uhalali wa kodi wanayolipa kutokana na mapato wanayoingiza. Basi yule taikuni hakusita kuwaruhusu kufanya ukaguzi wao, kwani ni mamlaka inayoruhusiwa kisheria nchini India kufanya ukaguzi na upelelezi wanapoona kuna tatizo lolote ndani ya nchi yao. Mohsen alitoka mule ofisini na kwenda moja kwa moja kwenye basi lililopaki na kuwastua wale vijana wake 26 waliovalia vitambulisho vyao na kuingia ndani ya duka. Walipoingia tu ndani ya duka wakakutana na taikuni mwenyewe akiwa ameshatoka ofisini, na jamaa akawatambulisha wale watu 26 kuwa hawa nao ni maafisa wa CBI, nitakuwa nao dukani hapa, dukani kwako, katika kusaidiana kufanya upekuzi humu ndani. Taikuni akasema sawa, mnaweza kuanza kufanya kazi yenu. Monsain alisema kabla hatujaanza ukaguzi wetu, kwa mujibu wa taratibu zetu za kazi, ni lazima kuanza kamera za CCTV zizibwe ndani ya duka zima na kusiwe na mwingiliano wa watu kuingia na kutoka ndani ya duka, kwani italeta usumbufu na mkanganyiko katika utendaji wa kazi yetu. Simu ya aina yoyote isipigwe wala kuingia wakati wa ukaguzi unaendelea. Kwa hiyo kwa ufupi, kusiwe na mawasiliano yoyote nje humu ndani tulipo, na hii ni kwa ajili ya kuepuka janja janja yoyote kutokea. Na cha mwisho, aliomba leseni ya bastola inayotumika katika ulinzi wa vitu hivi katika jengo lenu, na hii ni katika kujihakikishia wa bastola yenu mnayomiliki. Yule taikuni alitii maagizo yote aliyosema yule jamaa kwa kuzima kamera za CCTV jengo zima, kuzuia wateja kutoingia kwa muda wote wa ukaguzi na kumpatia pia leseni ya bastola aliyohitaji, na hivyo kuruhusu sasa ukaguzi kuanza rasmi.
Monsain aliagiza vijana wake waanze kazi iliyowaleta kwa kuchukua sampo za vito na kumpatia yeye aziangalie viwango vyake, na vijana wengine wafuatilie vitabu vya mapato ili kuangalia kodi yanayolipwa na taikuni huyo ni sawa na anachoingiza. Basi wale vijana ndio walikuwa wapya kazini, walikuwa wanajituma kweli kuhakikisha wanamvutia Monsain. Katika harakati za ukaguzi zikiendelea, Monsain aliagiza vijana wale wakusanye sampo za vito na kuziweka kwenye briefcase pamoja na kiasi fulani cha hela. Basi wale vijana wakafanya kama walivyoagizwa na mkuu wao wa kazi. Yule taikuni alikuwa tu anaangalia namna maofisa wanavyofanya kazi yao bila kuwawekea kikwazo chochote, kwani naye huyo tajiri alikuwa ni mwoga, kwani hakuthubutu kuongea chochote wakati wa ule ukaguzi mzima uliokuwa unafanyika katika duka lake. Baada ya dakika 45 toka ukaguzi uanze, Monsain aliwaagiza vijana wake wawili wapeleke zile briefcase kwenye basi walilokuja nalo, huku yeye kubaki mule mule ndani ya duka akiendelea kuthaminisha ubora wa vito akiwa pamoja na vijana wake wa kazi. Wale vijana wawili walipeleka mpaka nje kwenye lile basi walilokuja nalo na kurudi zao ndani. Walivyorudi wale vijana wawili waliotumwa, ikapita kama dakika 10, Monsain akasema kwa sauti kubwa, ili mradi hadi yule taikuni asikie, akisema, na waacha nyie wote humu ndani, mimi naenda kuangalia ukaguzi mwingine katika duka lingine. Wale vijana wakajibu sawa, sisi tunaendelea na ukaguzi tukikusubiri wewe. Taikuni akamuuliza yule jamaa kabla hajaondoka kuwa katika ukaguzi wako umeona kosa lolote kati ya yale mawili ulionishutumu mimi? Jamaa akamwambia kuwa naenda kuangalia ukaguzi mwingine katika duka linalofuata, nikirudi nitakuja kukupa ripoti ya awali ya ukaguzi wangu, na ninawaacha vijana hawa wamalizie ukaguzi wakati mimi nikielekea huko kwenye duka lingine. Basi yule jamaa akatoka zake nje na kwenda kupokea lile basi peke yake na kuondoka nalo. Ikapita lisaa tangu jamaa aondoke na hakukuwa na mrejesho wowote. Taikuni akaanza kuwauliza wale maafisa vijana kuwa kiongozi wenu mbona mpaka sasa harudi? Mimi kazi zangu mpaka sasa zimesimama, nashindwa kufanya biashara yangu kwa ajili ya ukaguzi wenu. Wale maafisa walimjibu kuwa wanachojua ni kwamba kiongozi wao ameenda kufuatilia ukaguzi mwingine katika duka lingine, ila hawajui ni duka gani, na wala hao watu wa timu nyingine waliopo huko hawajui zaidi ya kiongozi wao ambaye ndio aliwafanyia usahili. Yule taikuni machale yakaanza kumcheza kwa kuona kama kuna mchezo mchafu unatendeka, na hivyo akaamua kupiga simu moja kwa lazima katika kituo cha polisi cha Mumbai kwa kamanda wake Alvindi Imdal kwa kumwambia yale maneno tuliyoyaona mwanzoni mwa makala hadi simu ilipokatika bahati mbaya. Sasa tuendelee kuona alichoongea na kamanda baada ya kumpigia tena simu kwa mara ya pili. Taikuni huyu alimwambia kamanda kuwa ofisa wa CBI alikuja leo mchana ofisini kwangu kuja kufanya ukaguzi, ila ameondoka na vitu vyangu pamoja na hela iliyokuwepo na mpaka sasa hajarudi, na mimi nashindwa kufanya shughuli zangu kwa sababu yao. Na kuna maofisa wenzake wapatao 26 bado wako dukani mwangu. Kamanda akashangazwa na taarifa hizo kwa kuwa yeye hana taarifa za CBI kufanya uchunguzi katika mji wake wa kipolisi, ila mshangao huu hakuonesha kwa taikuni huyu kwa sababu na yeye hana uhakika, kwani kuna kaguzi zingine CBI wanaweza kuzifanya bila kutoa taarifa polisi kutokana na unyeti wa kazi yenyewe. Hivyo kamanda akamwambia yule taikuni kuwa ngoja niwasiliane na CBI nione inakuwaje, alafu nitawataarifu hivi punde. Alifanya hivyo kwa kuwasiliana na CBI na kueleza kila kitu, na hapo hapo CBI wakamjibu kuwa mbona hatuna operation yoyote inayofanyika katika jiji la Mumbai, na hii taarifa ndo kwanza tunaisikia kutoka kwako. Baada ya kamanda kugundua CBI hawahusiki na ukaguzi huo, alimpigia moja kwa moja yule taikuni na kumwambia kuwa hao maafisa wa CBI bado wako hapo ofisini kwako? Yule taikuni akawajibu wote wapo, kasoro kiongozi wao tu. Kamanda Imdal baada ya kujua bado wapo, akaona ndo mwanya kuwatia nguvuni kabla hajasepa wote. Kamanda akatoka na maskari wake wakiwa na silaha za moto kwenda moja kwa moja kwenye tukio lilipotokea, na walivyofika tu wakawaweka wale maafisa bandia 26 chini ya ulinzi na kuona hawa na huyo kiongozi wao ni wezi waliotumia taasisi ya CBI kufanya uhalifu. Wale maafisa bandia 26 wakawa hawaelewi kinachoendelea kwa kuanza kuambia kuwa wao ni maafisa wa CBI na wapo kikazi, inakuwaje wanaoneshewa tena silaha wakati wanafanya kazi ya kiserikali? Kamanda Imdal akawa hawaelewi hao maafisa bandia vipi Wanaendelea kujifanya wao ni maafisa wa CBI wakati tayari kashawaambia kuwa wako chini ya ulinzi. Hawa maafisa walikuwa wanakomaa kwa sababu wanajiamini wanachoongea bila kujua wamehusika katika wizi wa akili. Maafisa wa CBI nao wakatia timu wakati mapolisi wakizozana na wale maafisa bandia, na walivyofika tu wakachukua vitambulisho vyao na kukuta ni vitambulisho vinavyofanana na vya CBI ila sio vyenyewe, ni vya kughushi. Na hapo sasa wale maafisa bandia wakajua kuwa wao si sehemu ya CBI ila wameingizwa mkenge na kuachiwa msala mzima wa tukio la wizi. Polisi waliwakamata wote wale maafisa bandia na kuwapandisha katika karandinga kwa kupeleka kituoni kwa ajili ya mahojiano. Kabla hawajapandishwa, CBI wenyewe walichukua maelezo ya awali kutoka kwa hawa maafisa bandia na ili kuanza kumsaka wakati wakipelekwa kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi ya kuweza kuwajua wao na huyo kiongozi wao ni wakina nani. Tuangalie uchunguzi wa tukio. Maafisa wa CBI baada ya kupata maelezo ya awali wakaanza kufuatilia lile basi lililowaleta pale lilitokea wapi, na hivyo ikabidi waende moja kwa moja katika ile hoteli aliyofikia yule jamaa na kuchukua maelezo kutoka kwa ile hoteli inayomhusu huyu jamaa kutoka kwa yule mdada wa mapokezi aliyempokea Monsign. Kutokana na yale maelezo walioyapata maafisa wa CBI, lile basi lililowapeleka wale maafisa bandia Opera House ni mali ya hoteli, ikimaanisha lilikodiwa kutoka katika magari ya hoteli kwa ajili ya wateja wao, na hivyo maafisa wakaomba waonane na dereva wa basi hilo ili wafanye naye mahojiano, kwani yeye ndo mtu wa mwisho aliyeondoka na mtuhumiwa wa wizi. Meneja wa hoteli naye alikuwepo akisikiliza yale mazungumzo kati ya wadada wa mapokezi na maafisa wa CBI. Kwa hiyo meneja, baada ya kuona kunahitajika yule dereva wa basi alilowapeleka wale maafisa feki, alimuita mara moja, kwani alikuwa amesharudi muda mrefu hotelini baada ya kumaliza kazi yake ya kuwapeleka waliko mkodi. Dereva alifika ofisini pale hotelini na kuanza kuhojiwa na maafisa wa CBI kuwa yule jamaa walienda naye hadi wapi. Dereva alianza kueleza kuwa alimwamuru waondoke bila wale vijana wengine tuliokuja nao na kuniambia tuelekee mitaa ya katikati ya jiji na kushuka sehemu ya kituo cha taksi na kuniambia nisirudi tena kule Opera House, kwani wale vijana wataondoka zao kuelekea majumbani mwao baada ya kutoka pale. Maafisa wa CBI wakamuuliza vipi kuhusu briefcase za Vito alizowatuma wale vijana waweke kwenye basi, navyo viko wapi? Akawajibu kuwa yule jamaa alishuka navyo pale kwenye stendi ya taksi na hakuacha kitu chochote ndani ya basi. Maafisa wakajigawa kwa makundi kwenda moja kwa moja katika kituo cha taksi na kundi lingine kubaki pale hotelini kwa kwenda kufanya upekuzi na uchunguzi ndani ya chumba alichofikia, kwani alikuwa hajakiachia kuangalia kama watakuta chochote kimesalia kwa ajili ya kuwasaidia katika chunguzi zao za kumsaka huyu jambazi. Wale walioenda katika kituo cha teksi walifika pale na kuanza kufanya mahojiano na madereva wa teksi wa lile eneo, na bahati nzuri madereva wale waliwapa ushirikiano mkubwa sana maafisa wa CBI kwa kueleza kuwa ni kweli kuna mtu kama huyo alichukua teksi hapa na dereva aliyempeleka naye alikuwepo pale. Kwa hiyo maafisa wakamgeukia yeye kwa ajili ya mahojiano. Dereva yule alisema kuwa alimpeleka mpaka maeneo ya karibu na nje ya mji na kumshusha pale, na jamaa akachukua gari iliyokuwa imepakiwa pembeni na kuondoka zake, na yeye hakuhisi chochote, kwa hiyo hakumfuatilia alienda wapi. Dereva akawaelekeza eneo alilomshushia yule jamaa na maafisa wakaelekea huko mara moja kuona kama watafanikiwa kupata taarifa yoyote. Maafisa walifika mpaka pale aliposhushiwa yule jamaa na kuanza kuhoji watu wa maeneo yale waliokuwa mida ya yule jamaa aliposhuka kutoka kwenye taksi, na mashuhuda wale walikuwa hawana taarifa za kutosha kuhusu huyo jamaa, kwani hawamfahamu na hawakumtilia maanani kama atakuwa ni mtuhumiwa wa wizi. Na kwa hali hii maafisa wa CBI wakawa hawana taarifa zilizoshiba za kumfuatilia huyu jamaa kuwa atakuwa ameelekea wapi. Wale maafisa waliobaki hotelini nao hawakuambulia chochote kule kwenye chumba cha jamaa alipofikia, na wote kuamua kurudi kituoni na kukuta wenzao wakiendelea kufanya mahojiano na wale maafisa bandia 26, na kukuta wenzao wamegundua kuwa hawa vijana walitumika katika mpango wa wizi bila kujijua, na wengi wao walikuwa ni wafanyakazi wa serikali, ila walikuja kugombania nafasi ndani ya CBI kwa ajili ya kuongeza masilahi.
Hata hawa maafisa feki walikuwa hawana taarifa za kutosha kuhusu yule jamaa aliyewafanyia usahili. Wale vijana walilala pale kituoni mpaka kesho yake kwa ajili ya kumaliza mahojiano na CBI, wajiridhishe kuwa hawahusiki na mpango mzima wa tukio. Kesho yake waliweza kuachia mida ya mchana wale vijana wote kwa kuona hawana hatia, ila ni kiu ya masilahi mazuri ndio iliyowapelekea kuingia katika mtego uliotaka kuwatia katika matatizo makubwa. Maafisa walienda pia katika ofisi za gazeti la The Times of India kwa ajili ya mahojiano kuona kama watapata taarifa za kutosha kuhusu huyu jamaa, kwa sababu alikuja kuweka tangazo lake la kazi katika gazeti lao. Maelezo walioyapata pale hayakuwa na msaada wowote kwa sababu hayakuwapa mwanga wowote kuhusu huyu jamaa ni nani. Kulikuwa na doria katika jiji zima la Mumbai, katika vituo vya mabasi, viwanja vya ndege na mipaka yote ya mji kuona kama wanaweza kubaini atakuwa bado hajasepa katika jiji la Mumbai, na hawakufanikiwa kwa chochote. Maelezo walioyachukua pale hotelini ni pamoja na jina la jamaa alilojiandikisha na sehemu aliyotokea, hivyo kufanya timu kuundwa na maafisa wa CBI kwenda katika himaya ya Kerala kumtafuta huyu jamaa kama wataweza kumpata, ingawa walijua kabisa sio rahisi kwa mtu mwenye akili hivi ya kupanga tukio kama hili ataje kweli sehemu anayoishi. Ila timu ilienda kule ili kujiridhisha, kwani kuna makosa mwizi anaweza kufanya na usitegemee. Timu ilienda Kerala na kufika salama na kuanza uchunguzi kwa kuweka kambi katika himaya ile kwa muda mrefu, lakini hawakuambulia chochote katika uchunguzi wao mzima. Na mpaka kufikia hapa, taasisi ya CBI ilikuwa imeshapagawa kwa kuonekana dhahiri kuwa wameshindwa kumpata huyu jamaa, ingawa hawakubali kushindwa na waliendelea na chunguzi zao. Baada ya juhudi za CBI kule katika himaya ya Kerala kuonekana hazizai matunda, ndo wakaamua kumgrupu huyu jamaa kuwa ni most wanted duniani. Na hii ni kutokana na muda kwenda na hakuna dalili za kumtia nguvuni. Kwa mantiki hii sasa inahusisha dunia nzima. Mpaka kufikia muda huu, CBI wakaamua kufanya huu utafutaji wa huyu jamaa kuwa sio wa India pekee, bali ni pande zote za dunia, kwa kutoa tahadhari kwa taasisi zingine za masuala ya upelelezi katika nchi zingine duniani kama FBI, Scotland Yard kuhusu huyu jamaa, kwa kutoa taarifa zake za awali pamoja na taswira iliyochorwa na kufanana na namna muonekano wake ulivyo. Taasisi nyingi za kipelelezi huwa zinakuwaga na ushirikiano mhalifu hatari wa kusumbua vichwa vyao, na ndipo kilichotokea kwa mhalifu huyu kuanza kutafutwa katika nchi husika kama atakuwa labda amekuja kujificha katika nchi zao. Baada ya muda mrefu kukaja kupatikana taarifa kuwa kuna mtu aliyedhaniwa kuwa ndo Monsign aliyefanya wizi ndani ya Opera House, na baada ya taarifa hizo kuwafikia CBI wakaenda kumkamata huyo jamaa aliyejulikana kwa jina la George Augustine Fernandez na kumsafirisha mpaka Mumbai kwa ajili ya mahojiano. Baada ya mahojiano na uchunguzi wa muda mrefu, wakaja kubaini kuwa George Augustine Fernandez hakuhusika na tukio la wizi ndani ya Opera House, na kilichomgharimu huyu jamaa kuhusishwa ndo mhusika ni kutokana na tabia yake ya kuiba sana vito katika sehemu mbalimbali, na siku ya tukio lilipotokea hakuwa katika mji wake, ila mwishowe alionekana si yeye. Miaka inazidi kusonga, mhalifu wao hawajampata na kuwafanya CBI ionekane kama imemshindwa huyu Monsign, na katika nchi zingine napo hawakuweza kumpata na hawakuwa na taarifa zozote kama yupo katika nchi zao. Mwaka 1990 zilikuja taarifa kuwa Monsign yuko Dubai anakula bata na kufanya CBI kuunda timu ya kwenda moja kwa moja Dubai kwa ajili ya kumsaka na kumkamata. Timu ilisafiri mpaka Dubai kwa kazi ya kumsaka na kumkamata huyu mwizi kwa kusaidiana na wanausalama wa Dubai katika kuhakikisha wanamtia nguvuni Monsign na asije kugundua kuwa wao wamefika tayari Dubai kwa ajili ya kumtafuta na kumkamata. Timu iliyoenda Dubai ilikaa zaidi ya mwaka na nusu, ila hawakufanikiwa kumpata, na mkurugenzi wa CBI aliamuru hiyo timu irudi tu nchini India, kwani hakuna dalili ya huyo jamaa kuwepo Dubai, na kama alikuwepo basi atakuwa alishashtuka uwepo wa maafisa wa CBI Dubai na kumfanya atoroke. Mpaka kufikia hapo, kesi hii ilishakuwa ngumu kwa CBI, ingawa hawakukiri hadharani kumshindwa kumpata huyu jamaa, ila dunia ilishajua kuwa wameshindwa kumng'amua huyu Monsign ni nani.
Na yuko upande gani wa dunia hii. Makala hii imeishia hapa. Makala hii ya leo inaletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni bure kabisa, yaani hakuna malipo. Programu hii inaletwa kwenu na brandi Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote anatumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yangu ya Davistar Mata.